Matumaini yangu kuwa mtazamaji na msikilizaji wa Radio Sibuka FM ni mzima wa afya njema, na ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi cha Hoja ya Mwalimu Lwaitama. Mtazamaji na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, ni kipindi ambacho kinakukutanisha na mchambuzi mahiri wa masuala ya kisiasa nchini. Huyo ni Mwalimu Azaveli Feza Lwaitama, tukiwa tunajaribu kuzungumza hoja mbalimbali, lakini kuibua hoja mpya, na vile vile wewe una nafasi ya kushiriki katika kipindi hiki kwa kutuma ujumbe wako mfupi kabisa maandishi kwa namba simu inayopita chini ya runinga yako. Lakini kwa wale ambao wanatusikiliza, namba yetu ni 0752353788. Mimi ni Amina Chikanaye na moja kwa moja namkaribisha Mwalimu Lwaitama katika kipindi chetu cha leo. Mwalimu, karibu sana studioni kwetu.
Asante sana, asante sana.
Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, kama ilivyo ada ya kipindi hiki, naanza kusoma ujumbe ambao umetutumia kutokana na hoja zilizopita. Anasema habari, anaitwa Andrea Hongo, anasema angeshauri kipindi hiki watu wangeweza kupiga simu live japo hata kwa dakika chache tu na si kujadili kwa muda mrefu. Anasema yeye anatokea Tabata, anaomba basi kipindi hiki watu wawe wanapiga simu. Mauaji yanayoendelea Tanzania yana mkono wa dola na serikali hata uwa. Anasema hata Mbatia ni usalama wa taifa, ameteuliwa kupunguza nguvu ya Chadema. Hayo ya Mbatia yana siri, mfano watu wakitaka kuandamana au kufanya mikutano ndo intelijensia inaonekana, lakini kwa kuchomwa baa, makanisa, kupigwa na kuuawa mashehe, mapadre, waandishi wa habari na wanasheria, wanafunzi, wanasiasa, wakulima, kufeli kwa wanafunzi, njaa na kadhalika, usalama wa taifa hawaonekani. Mtanzania ulilogwa na nani? Badilika ili tuweze kujenga nchi yetu. Ujumbe mwingine unasema ukweli swala la mwandishi wa habari Kibanda kuumizwa halipendezi kwa nchi kama Tanzania na wala haieleweki, ila lichunguzwe taratibu, lisilete vurugu kwa ajili ya maslahi ya taifa la Tanzania, kwa kuwa Tanzania hatujazoea vurugu. Anasema usalama wa nchi hii unaharibiwa na baadhi ya wanasiasa kuingilia uhuru wa vyombo vya habari vingine kama uhuru wa polisi, waandishi wa habari kwa kutumia ubabe. Shukrani sana, huyo hajaniambia anaitwa nani, lakini ametuma ujumbe huo kutokana na kipindi kilichopita. Mwingine anasema poleni na kazi hapo studio, mwalimu anaongea ukweli mtupu, naamini viongozi wanakufuatilia kwa makini sana, basi wachukue hatua pia. Mwalimu, jihami na hao wauaji, maana lililomkuta Kibanda hata wewe linaweza likakukuta. Asante sana ndugu yangu kwa ujumbe wako. Wewe unasema serikali inahusika na matukio yote ya mauaji pamoja na kuteswa na kutekwa kwa wale wote waliofanyiwa vitendo hivyo. Mimi wala mwalimu Lwaitama hapa hatutaki kulisemea hilo. Anasema dokta, kweli unachambua mambo lakini unaongea kwa hisia na si uhalisia wa mambo. Ukitaka ufafanuzi nitafute kwa namba hii. Huyu anaitwa Masheli. Haya dokta, kazi kwako, nitakupa namba Masheli basi ili uweze kuwasiliana naye. Juu ya uchaguzi wa Kenya, wa Tanzania tujifunze kudai kwenye katiba mpya, tuwe na tume huru ya uchaguzi isiyotanguliwa na rais, rais awe na kura zaidi ya 50, pia apunguziwe madaraka. Anaitwa Paul, anatokea Kibaha mjini, bila shaka ni mkoani Pwani. Anasema hizo tume zitaundwa sawa, lakini hakuna jipya, ni sawa na polisi kujichunguza mwenyewe kama vile yale ya milioni 150. Bila shaka anakumbuka ile kesi ya zile fedha ambazo ziliibiwa kule Kariakoo. Haya, asante sana ndugu yangu kwa ujumbe wako mzuri huo. Anasema ni ndoto Tanzania kuwa na tume huru ya uchaguzi kama mchakato wa katiba, mpaka sasa sio huru. Tume huru ya uchaguzi itatokea wapi? Mwalimu huyo anahoji, ana wasiwasi bila shaka na mchakato wa katiba. Anasema inaonekana mtandao wa wauaji na wateka nyara serikalini hawafahamu, na ndio maana hawataki kuunda tume huru, ndio maana wakalifungia Mwanahalisi wasiweze toa uovu wa serikali. Hiyo ni hoja msikilizaji, imetoka kwa msikilizaji wetu, lakini mwalimu yupo hapa atajitahidi. Wanasema Kenya wamekubali utawala wa majimbo kwenye katiba yao, wakati inavyoonekana Kenya kuna ukabila. Sasa hapa kwetu chama kimoja ilitaka kuja na utaratibu huo, ikapigwa vita kuwa inataka kugawa Tanzania kikanda. Nini maoni yako mwalimu? Naitwa Musa Warioba kutoka maeneo ya Segerea. Swala la ukanda mwalimu, wewe unasemaje? Mwingine anasema hatuna imani na mkuu wa polisi hata kidogo. Anasema tutaonana 2015, mbichi mbivu zitajulikana mwaka huo, lakini hajaniambia yeye Anaitwa nani? Anasema tusitupie lawama zote kwa serikali, jamii nayo inahusika kwa namna moja au nyingine kuhusiana na matokeo mabovu ya kidato cha nne, wakiwemo wazazi pamoja na wanafunzi wenyewe. Huyu amekuja na mtazamo tofauti, lakini mwalimu bila shaka kipindi kilichopita alifafanua vizuri kabisa. Anasema hili la rushwa naitazamaje Lwaitama? Meki manake Watanzania wendawazimu wanataka kuandamana kupinga kilichoandikwa na gazeti la Uingereza. Ukweli ni kwamba Tanzania rushwa inaanzia kwenye familia hadi Ikulu. Watanzania watashangaza ulimwengu kama wataandamana, wala rushwa hao tuwachane nao, tujenge Tanzania mpya. Ujumbe mwingine anasema dokta wenzako wanatekwa kama Ulimboka, Kibanda na Mwangosi na yule aliyekufa kule Kigoma pamoja, hatujui chanzo nini, lakini wewe umejipangaje na kutekwa cause nchi yetu? Ukiwa msema ukweli, wewe ni adui wa serikali. Naitwa Mpare kutoka huko mkoani Dodoma. Kazi kwako Mwalimu Lwaitama atalijibu hilo kwa sababu alishawahi kuzungumza katika kipindi kimoja. Serikali itatue migogoro ya walimu, mbona miaka yote matokeo hayakuwa hivi kabla ya kuwa na migogoro na walimu? Anasema hawana vyanzo vingine vya mapato zaidi ya mshahara, hivyo hali yao ni ngumu. Kwa hiyo serikali iwaangalie sana walimu. Hiyo ni hoja yake mtazamaji huyo na msikilizaji. Anasema mimi anaitwa Peter kutoka Arusha, anasema huyo mzee ni mkweli na anaongea ukweli mtupu. Haya, huyo ni Peter ndugu yangu kutoka huko mkoani Arusha. Lakini huyo anasema yeye Emanueli Mariki anasema Woiso anataka aliyeshikilia wizara hiyo ya elimu atoe shinikizo wazi wazi liwe moja tu. Naona na hilo jambo litapeleka nchi yetu pabaya. Naomba hata wewe mwalimu, naomba uwe unaliangalia hilo na kulisemea hilo sana. Wewe ulipokuwa shuleni unasoma haukuwepo mambo kama sasa hivi. Hebu niambie, kila dhehebu liwe na vazi lake katika shule zetu. Je, si itakuwa vurugu? Na la kuwashauri shule zote za serikali vazi liwe moja tu nchi nzima, nalo hilo litapunguza vurugu za hawa watoto wetu kuwa mamodo, maana ananunua nguo nzuri tu siku hiyo hiyo anaenda kurekebisha mwenyewe. Na lingine zaidi, viboko virudishwe shuleni ili kurudisha heshima. Huyu amezungumza swala la mavazi shuleni na swala la heshima kwa ujumla na watoto. Anasema mwalimu, sema usiogope, wametufelisha hao serikali na kundi lake. Haya, huyu naye ana mtazamo mwingine kuhusiana na swala zima la elimu. Lakini huyu anasema sio vizuri kufanyana mabaya, kwani sisi ni ndugu wamoja wa Tanzania moja, tunakuelekea sipo panapohitajika. Anaitwa Aisha kutoka TPC Moshi. Aisha anaonyesha amesikitishwa na kitendo alichofanyiwa Absalom Kibanda. Maji yakimwagika hazoleki, cha msingi ni kujipanga upya, kuandaa mitaala bora na kuboresha maslahi ya walimu na mazingira bora, ndivyo vitakavyoleta elimu bora na ufaulu mzuri kwa wanafunzi. Naitwa Bolton Fundi kutoka Temeke jijini Dar es Salaam. Anaendelea kusoma ujumbe mtazamaji na msikilizaji, anasema kuunda tume kuchunguza matokeo mabovu ya mtihani ni kukiri kuwa kuna udanganyifu uliotokea katika sekta ya elimu. Kwa hiyo busara si kuunda tume, bali ni kwa Pinda kumshauri rais kumwajibisha waziri wa elimu na watendaji wengine kwa kuwa wamedanganya taifa. Na namshangaa Kawambwa anavyosema hahusiki wakati kashiriki kusoma uongo. Anaitwa Dickson Mlimwengu kutoka huko mkoani Arusha. Namalizia kusoma ujumbe huu. Anasema hoja ya Mheshimiwa Mbatia bungeni ilikuwa na mashiko sana. Elimu yetu iko ICU, serikali kwa kudhania wanavyofanya ni sahihi sana, wakapuuzia. Tunasubiri 2015 CCM ipumzike, hakika bado kitambo kidogo sana. Watanzania tujipange kwa ajili ya mabadiliko na tulikubali hilo. Hajaniambia anaitwa nani. Anasema wewe Lwaitama unaongea kwa jazba sana, ongea kawaida tu na utasikika. Naitwa Zanzili Chalia, yuko huko mkoani Mwanza.